Yes, Bwana Yesu asifiwe ndugu mpenzi mtazamaji wa Magomeni Gospel TV na Central TV. Kipindi hewani ni Umejifunza Nini? Leo ikiwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 9 2025, tunakuwa na kipindi chetu cha Umejifunza Nini. Leo nitaenda kuongea na watu kadha wa kadha, watakuja kuambia kwenye somo la leo wamejifunza kitu gani. Niko
Majina yangu naitwa Jacqueline Fidel Sylvester.
Jacqueline.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko hapa TAG Magomeni Mikumi kwa mchungaji Ezekiel Mkamba.
Aha, naona umekaa kisafari, umeshabebea na pochi na notebook.
Yaani hapa nimejaza matirio ya leo niliyojifunza.
Ndio unaondoka nyumbani na. Sasa kabla hujaondoka, sisi tunataka utuambie umejifunza nini kwenye ibada ya leo, maana mchungaji amefundisha somo moja la muamini na neno la Mungu.
Nimejifunza vitu vingi.
Ndio.
Maana ukiangalia nimeamka alfajiri saa 11. Niko hapa, nimehudhuria ibada zote ngapi?
Zote tatu.
Kuanzia ibada ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Aha.
Lakini neno lilikuwa ni lile lile.
Ndio.
Muamini na neno la Mungu.
Aha. Sasa kwenye wakati mchungaji anafundisha kuna amejaribu kudadavua kwenye hilo somo, kuna vipengele amevitaja. Hebu tuambie vipengele gani amevitaja kwenye
Kwenye neno la Mungu ametufundisha muamini ambaye ni mimi na neno la nani?
la Mungu.
Lakini kwenye hivi vipengele vinatoka Yohana sura ya 8:31 ambako ametufundisha, ukiingia kwenye ule mstari unakutana na neno ambalo linatufundisha kwamba uamini kwanza. Mambo yote unayoyafanya muamini nani? Pia ukubali kukaa ndani ya neno.
Ndani ya neno.
Pia ukubali kuwa mwanafunzi. Unaona? Hivyo ndo nimejifunza. Lakini pamoja na kujifunza hayo, maana mchungaji amehubiri vizuri mpaka nibariki. Kuna hizi juzi juzi siku mbili tatu. Yaani nilikuja nikakutana na neno gumu. Yaani tukio ambalo nilikuta mpaka nikasema he. Pale mchungaji anasema inabidi uamini. Kweli sikumwambia mtu yeyote hawezi amini. Ila mimi mwenyewe nikasema Mungu unayenijua mimi mwanao Jackie, ili naomba utende mwenyewe. Nikaamka nikaenda kazini. Tukio lilitendeka jioni, ina maana kabla yake. Ninatoka hapa kanisani, ilikuwa ibada ya katikati Ijumaa. Kufika nyumbani naambiwa bwana kuna moja mbili tatu. Sasa nikasema kweli, likanishtua kiroho. Nikamwambia Mungu, hili nakuamini nani?
Wewe.
Mungu wewe hapo. Nikaenda sikumshirikisha mtu yeyote. Nikakaa, kafika nyumbani nikasema kuangalia mazingira kweli jambo lipo na siwezi kulitatua. Nikatembea, nikatembea, nikasema tunafundishwa imani. Sasa na leo mchungaji alivyokuja kwa kazi ya pale, nikasema kweli ukimwamini Mungu anafanya. Nilikuwa natembea njiani nasema Mungu, mimi unajua ninavyokutumikia, naomba ufanye hili kitu. Yaani imani nikakazia pale pale. Lakini nikakaa usiku mzima sikulala. Yaani naomba Mungu hivi utafanya. Kesho yake sasa hapo nimeshaenda kazini narudi. Mungu akanifanyia.
Wacha.
Nikaja kanisani sasa. Neno likagonga pale pale.
Yaani wewe.
Nikasema ama kweli ukiamini unaweza ukafika mtu binadamu asikusaidie kitu chochote. Hata kwa mawazo, hata kwa nini. Nikamkabidhi nani? Mungu anayetujua akafanya. Kweli mchungaji alivyohubiri leo kutoka Yohana 8:31 nimebarikiwa na pia nitasimama imara pia.
Unawaambiaje wale watu ambao labda wanapitia hali ngumu, hali ambayo labda ni ya utata na hawamwamini Mungu, unawaambiaje watu kama hao?
Nawaambia kwa kweli kama aliyeokoka azidi kukaza imani. Pia ambao hawajaokoka waje tu. Mungu ni mwaminifu sana. Usimwamini mwanadamu mwenzio, hawezi kusaidia chochote.
Naam, naam.
Mungu tu.
Na anaweza kufanya mambo yote. Barikiwe sana.
Amina, ubarikiwe pia.
Mungu akubariki.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu hapa atajitambulisha, alafu then atatuambia amejifunza nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari yako?
Habari ya uzima.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Naona ibada imeisha na una furaha. Vipi, umejifunza nini kwenye somo la leo?
Kwanza namshukuru Mungu kwa ibada na siku nzima na uzima ambao ametupa. Lakini majina naitwa Yona Matthew.
Ndio.
Mimi ni mshirika wa TAG Magomeni.
Ndio, ndio.
Ibada ya leo mchungaji amefundisha somo zuri sana la imani na muamini, nguvu ya imani na muamini, au nguvu ya imani. Cha kwanza tulichojifunza ni kwamba unatakiwa kumtegemea Mungu pasipo kujali mazingira ulionayo.
Mungu hazuiliwi na mazingira ya aina yoyote. Mungu hufanya wakati wowote ambao utampa utukufu yeye.
Ndio.
Hilo ndo la kwanza ambalo tumejifunza.
Kwanza.
Lakini cha pili ninachoweza kusema ni imani ya anayemwamini Mungu kutokuhama wakati wa aina yoyote, wakati ambapo imetindikiwa na wakati ambapo iko juu, inatakiwa kumwamini Mungu katika jambo lile lile moja.
Labda kwenye somo hilo unaweza kutuambia kuna kipindi labda wewe kupitia ambacho unaweza kusema kwamba hapa kweli Mungu hili ameliona, mbona kama amenyamaza?
Ziko nyakati ukishakuwa mtu ambao unamwamini Mungu, hasa unamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ziko nyakati za kupita kwenye maji, ziko nyakati za kupita kwenye jangwa, ziko nyakati za kupita kwenye moto. Ni nyakati ambazo haziwezi kuonekana hata kwa macho ya nyama, lakini rohoni ziko. Kuna wakati unaweza ukapita katika hali ya mazingira yote tu yale yakawa ni magumu, ambayo yakakufanya ukaona kama Mungu hayupo, lakini Mungu huwa habadiliki, ni yule yule wa leo, wa kesho, wa jana na wa milele. Mungu yeye yupo. Kuna nyakati ziko ambazo nimewahi kupitia. Ndio maana Biblia inasema hamnaweza mkapita kwenye moto lakini hamtateketea. Mtapita kwenye maji mengi lakini hamtagharikishwa. Kwa maana ya kwamba ukiokoka, majaribu au kujaribiwa ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha ya Mpentekosti na mwamini. Kwa hiyo tunaweza ukaokoka, sio kwamba ukiokoka majaribu yanaondoka, pengine ndo yanaongezeka, kwa sababu ukiokoka unakuwa na ufalme mwingine, kwa unaleta maafa kwenye ufalme wa giza. Kwa majaribu yanakuja wakati ambapo unamtumaini sana Mungu, shetani naye anatamani kuondoa lile tumaini, kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Ayubu hakuwa mtenda dhambi, lakini maisha yake yalipoguswa, vitu vyake vya mwilini vilipoguswa, Ayubu alisimama, alimtazama Mungu yule aliyempa vya mwilini.
Ndio.
Alivyoona ndani kuna usalama kwamba hajatenda dhambi, kwa alimwamini Mungu. Kwa tunamwamini Mungu katika mazingira yote, ya machozi, ya furaha, yote tunamwamini Mungu.
Na umeelezea vizuri sana. Labda nikupe swali la nyongeza. Labda mtu akikuuliza kwamba Yesu alifia wapi? Msalabani au Golgotha? Unaweza kutaja wapi?
Yesu
alifia wapi?
Golgotha na msalabani.
Maana vinawachanganya sana watu.
Golgotha ni eneo la mateso. Msalabani ni juu ya ule mti alioangikwa pale, ndo pale ule ndo msalaba. Kwa lile eneo ambapo msalaba ulikuwa umesimikwa panaitwa Golgotha.
Kwa hapo alifia wapi? Msalabani, Golgotha?
Ni eneo la Golgotha, ila akiwa ametundikwa juu ya msalaba.
Kwa hapo tunasemaje? Alifia wapi?
Alifia wapi? Nani? Umenielewa? Yesu alikufa akiwa ametundikwa msalabani. Lakini eneo ambalo lilikuwa umesimikwa msalaba linaitwa Golgotha.
Kwa alifia Golgotha. Yes. Na sio msalabani.
Eneo. Sio Golgotha.
Eneo.
Wewe unataka kujua eneo au mahala alipokuwa?
Yaani swali lilikuja hivyo nikasema kwenye wafuasi.
Nikupe jibu. Nikupe mfano wa jibu langu. Umeelewa? Hapa tuko Magomeni. Umeelewa? Ukienda pale barabarani ni Magomeni. Lakini kanisa humu ni ndani ya kanisa, si ndio? Umeelewa?
Yeah.
Kwa hata ukianguka hapa watasema mtu ameanguka Magomeni, ndani ya kanisa la Magomeni. Simenielewa?
Bila shaka wafuasi wetu walikuwa wanauliza swali hilo kwenye comment, nililiona nikasema nikiongea na watazamaji wetu watakuja kuliona hili. Asante kwa kuwajibu.
Yes.
Bila shaka umepata majibu yake.
Yesu alikufa akiwa ametundikwa msalabani. Eneo ambapo kulikuwa kumesimikwa msalaba panaitwa Golgotha.
Asante kwa ufafanuzi mzuri. Bila shaka mtazamaji wetu umeweza kupata kile ambacho kuna kihitaji.
Mnaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kisa Adamu.
Kisa Adamu. Umekuwepo ibada ya kwanza, ibada ya pili?
Ibada zote nimekuwepo.
Zote umekuwepo. Bila shaka kuna material mengi sana kwenye ibada ya leo.
Amina sana.
Sasa kipindi chetu cha umejifunza nini? Kinataka kujua kwenye somo la leo umejifunza kitu gani? Kwanza tuambie somo la leo kwa ni somo gani?
Somo la leo ni kudumu katika neno la Mungu.
Kudumu katika neno la Mungu. Sio muamini na neno la Mungu.
Muamini na jamani. Lakini nimepita mle mle. Muamini na neno la Mungu Sawa.
Muamini na neno la Mungu. Tuambie sasa kwenye muamini na neno la Mungu umejifunza kitu gani wakati pastor anaelezea pale, Pastor Ezekiel Mkapa?
Kitu cha kwanza nilichojifunza ni kwamba hata nikipita kwenye hali ngumu namna gani, Mungu habadiliki. Sitaki kutoka kwenye neno, natakiwa kubakia kwenye neno la Mungu. Mungu yeye hawai wala hachelewi, anajibu kwa majira yake.
Sasa mtumishi na amesoma kwenye kitabu gani kufundisha hilo neno?
Leo tumesoma kwenye kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31.
Ambaye inasemaje?
Inasema, basi Yesu akawaambia Wayahudi, mkikaa katika neno langu mmeniamini kweli kweli.
Tutaenda kuangalia Biblia tunazo. Wewe tudanganya.
Kitu kama hicho. So
Naona umepita mle mle, hujaenda nje sana.
ni mule mule.
Sasa sasa nataka utuambie labda wewe katika maisha yako yote umewahi kupitia nyakati ngumu ukasema hapa mbona kama Mungu amenyamaza?
Amina. Nimewahi kabisa.
Umewahi kupitia? Ulichukua hatua gani katika kipindi hicho?
Katika kipindi hicho nilipopitia nyakati ngumu, namshukuru Mungu nilikuwa nishapata neema ya wokovu. Nilikaa chini nikaamini kwamba Mungu yeye atatenda tu, na Mungu kiukweli alitenda.
Na kwa uliomba Mungu anafanya.
Akanisaidia ndio.
Kwa hiyo nyakati ngumu zinapokujia wewe huwa unaomba ndio silaha.
Namuomba Mungu ananisaidia.
Aha. Sawa sawa.
Amen.
Sawa, umejibu vizuri. Sasa nataka nikupe swali moja la nyongeza. Kwenye Biblia ni wanawake wawili tu ambao wameambiwa kwamba wamebarikiwa kuliko wanawake wote. Ukimtoa mama yake na Yesu, yani Mariamu, na ni mwingine aliambiwa maneno hayo.
Aliambiwa mwingine, kama sikosei nitajaribu japokuwa sikumbuki.
Wamebarikiwa kuliko wanawake.
Nahisi ni yule mwanamke aliyemfuta Yesu na nywele zake.
Nahisi. Yule mwanamke kahaba ambaye alimfuta.
Na aliyomfuta Yesu. Na kwenye Biblia kuna wakina Mariamu wawili.
Sasa mimi nimekuuliza tu niambie anaitwa nani? Sijakwambia ni kina Mariamu wangapi?
Ulisema wako wawili.
Yaani wameambiwa kwamba wamebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni wanawake hao kwenye Biblia. Tuambie ni mwanamke mwingine nani huyu? Aliambiwa hivyo. Ukiachana na Mariamu mama yake na Yesu, yupo mwingine.
Okay, anaitwa Elizabeth.
Elizabeth. Sasa wewe watazamaji wanakuona. Wewe kama tudanganya tunaenda kuangalia.
Sawa.
Barikiwe sana kwa mchango wako.
Amina mtumishi.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Amen.
Kuna mwaka nilijifunza kwamba kumbe hata machozi yana matoleo. Kuna mazingira yanatokea, unajikuta unaongea na mtu hivi, unaongea na mtu hivi, hata kama mada sio ya machozi, unaongea hivyo, nashangaa macho yanamwaga maji, machozi yanamwagika. Kwa sababu kuna mtu mwingine ili alie lazima ajitafutize, avute hisia, lakini kuna mwingine kulingana na mapito, kulingana na matukio, kulingana na hali, kulingana na mazingira, kulingana na mambo yaliyomkalia, yanayomkabili, amelia machozi ya matoleo yote. Lakini katika mazingira hayo yote unayoyapitia, mazingira ambayo wanaokuzunguka hawakuelewi, mme wako hakuelewi, mke wako hakuelewi, hata we mwenyewe haujielewi, mazingira magumu kabisa, unaona ni kama dunia imekuacha, ni kama watu wote wamekuacha, unamwangalia Mungu mbinguni haonekani, unaita sauti unaona inakurudia, unahisi ni kama mbingu zimekuwa shaba. Nisikilize mchana wa leo, katika hali kama hizo na mazingira kama hayo, endelea kumwamini Bwana, endelea kumwamini Bwana, endelea kumwamini Bwana. Mazingira yanakataa, lakini wewe endelea kumwamini Bwana na kutia moyo mchana wa leo. Kamata mkono jirani yako, mwambie endelea kumwamini Bwana, endelea kumwamini Bwana. Sema amina.
Mitandao yetu ya kijamii pale YouTube, search Magomeni All Nation, unatupata kwa uzuri kabisa na Mungu akubariki. Amen.